J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Sport Info updates za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa zaidi tukiwa katika dirisha kubwa la usajili kwa vilabu vya ligi kuu kufanya usajili wa wachezaji ambao watahudumu kwenye vilabu hivyo msimu unaofuata wa 2024-25, na tunashuhudia vilabu vikiwa vinafanya sajili kubwa, hususan vilabu ambavyo vitaenda kushiriki michuano ya kimataifa, ambavyo siku ya jana draw ilichezeshwa hatua ya awali kabisa. Tayari kila klabu ishapata mpinzani wake. Kwa upande wa Young Africans, upande wa Azam FC, upande wa Coastal Union, Simba Sports Club pia wakiwa wanaanzia hatua ya pili. Lakini sajili kubwa zikifanyika, tukiona Young Africans bado wanaendelea kufanya sajili. Simba Sports Club tayari wako kule nchini Misri kwa ajili ya kambi ya pre-season. Young Africans wameingia pre-season, lakini bado kuna wachezaji wao ambao hawajarejea, lakini pia sajili zikiwa zinaendelea. Upande wa Azam FC pia tunaona wakiwa tayari wako pre-season. Sasa issue iko kwa upande wa Young Africans. Saa 6 usiku walimtambulisha Duke Abuya ambaye ameshacheza ligi kuu Tanzania bara, ni raia wa Kenya, lakini usajili inasemekana bado unaendelea kutokana na page za wachambuzi mbalimbali zikiandika ni kwamba bado hajaishia hapo, bado hajaishia kwa Duke Abuya. Ina maana kuna vyuma bado vinaendelea kushuka ndani ya Young Africans. Hans Rafael anatuthibitishia hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho amekiandika hapa. Ameandika nini Hans Rafael? Endelea kuungana nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, najiunga na sisi ndio kwanza siku ya kwanza. Lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, salon bomba kabisa level za international, ambapo nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao baadaye kidogo. Young Africans yasemekana bado usajili unaendelea, na Hans Rafael anasema kwamba amebakia mchezaji ambaye kwenye tetesi anatajwa mara kadhaa ni Jean Baleke ambaye msimu uliopita alicheza Simba Sports Club, lakini akaenda Al Ittihad ya kule Libya. Sasa anaonekana yuko tena Tanzania. Ni klabu gani ambayo inataka saini yake? Yasemekana Young Africans muda mrefu sana. Sasa Hans Rafael anathibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba kituo kifuatacho ni Jean Baleke. Tayari Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji huyo baada ya kuvunja mkataba wa miezi 6 na Al Ittihad Tripoli. Jean Baleke ana mkataba na TP Mazembe hadi 2025, ila Januari iliyopita klabu ya Al Ittihad Tripoli ya Libya ilimsajili kwa mkopo wa mwaka mzima baada ya kumlipa dola 100,000 kama ada ya mkopo, ila Yanga wameingilia kati na kuvunja mkopo huo. Hiko kitu ambacho anakiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikirejea tena anasema kwamba kituo kifuatacho ni Jean Baleke. Tayari Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji huyo baada ya kuvunja mkataba wa miezi 6 na Al Ittihad Tripoli. Jean Baleke ana mkataba na TP Mazembe hadi 2025, ila Januari iliyopita klabu ya Al Ittihad Tripoli ya Libya ilimsajili kwa mkopo wa mwaka mzima baada ya kulipa dola 100,000 kama ada ya mkopo, ila Yanga wameingilia kati na kuvunja mkopo huo, akitia tiki kwamba bado Jean Baleke. Lakini pia Hans Rafael tumekuwa tukiona kijinasi baada ya tetesi za usajili ambazo anazitoa zikitimia, kama kwa Duke Abuya, Chama, akitaka kuaminisha mashabiki zake kwamba hata hili pia litatimia, kwa sababu nyuma tuliona alituaminisha na vyote vikatimia. Niambie, kwa sajili ambazo zinaendelea ndani ya Dar es Salaam Young Africans, unaiona Yanga aina gani kwenye msimu unaofuata wa 2024-25 kwenye ligi kuu Tanzania bara na michezo ya kimataifa ambao wanashiriki michezo ya ndani ya CRDB Bank Federation Cup, ngao ya hisani, ambao wataanza na Simba Sports Club, wapinzani wao ambao wanajifua hivi sasa kule Misri. Unaiona Yanga aina gani? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. JNR Mtita Unisex Saluni wanatupa udhamini mkubwa, na tuko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Utapata huduma bomba kabisa, wala usiogope mionekano ya saluni zetu zote ambazo ziko Dar es Salaam, kuanzia Buguruni, Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheria ya Kamil All na Kibada Shule pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa kwa mitindo ya nywele ya wakaka na wadada, shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure na Manicure, lakini pia tunafanya stima. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Tuna blow dry kuanzia shilingi 3000, tunafanya simple makeup shilingi 5000 za Kitanzania, tunasuka mitindo yote ya nywele, lakini pia tunafanya bonding, tunashonea pia na weaving. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex ujionee mandhari nzuri ya saluni yetu, wateja zetu wakipendeza, pia ujionee vifaa bomba ambavyo vinatumika kutolea huduma. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.